Tangaza vita na Mungu na vita hatuiwezi, lakini tutaendelea kudhalilika sana kwa sababu ya kudhalilisha dini. Ili tuweze kukaa katika msimamo ule aliyoueleza Mungu na Mtume kuhusu Waislamu, lazima tuheshimu ya Mungu, tuheshimu ya Mtume, ndipo tutakukaa sawa sana kufanikiwa katika maisha yetu. Ndugu zangu, jambo la mwisho ya kesho kutwa Jumapili tutakuwa viwanja vya Madui katika harakati za ujenzi wa msikiti wa Nurul Huda. Tulianza mzunguko wa awamu ya kwanza tukamaliza, tukaanza mzunguko wa awamu ya pili. Jumapili tunamalizia mizunguko ya misikiti, na wiki ijayo baada ya Jumapili tunamalizia uwezeshwa wa mtaa wetu. Nurul Huda ni msikiti uliopo maeneo ya Hashi, viwanja vya Hashi, si ndio? Kule hivi sasa wanapaita Nafraka kule Bushushu. Ni eneo ambalo lina kaya nyingi tu, lakini Waislamu ni wachache ambao wao kama wao katika kuendeleza harakati za dini pamoja na jitihada zao, lakini wameonekana ni watu wanahitajia kusaidiwa kwa namna yoyote. Na katika awamu ya pili tulikuwa nao pamoja, na wao wakawa wanajikongoja kuja kushiriki kwenye harakati za kuchangia na kushiriki kwenye ushuhudiaji wa kukabidhi fedha misikitini kwetu huko tunakoelekea. Sasa Jumapili ni wao, na kwa kuwa Jumapili ni wao, na wao wameshachimba, wamejenga foundation tu, hawana uwezo wa kuendeleza. Sasa tukasema kutokana na umuhimu na lengo ni kuweka akiba ya vitu ambavyo vitavyotusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnaona kila Ijumaa khatibu yoyote duniani akisimama kuhutubu, mwisho wa yote baada ya kumtakia rehema na amani Mtume, utasikia anawatakia radhi masahaba wa Mwenyezi Mungu. Utasikia Abubakar Siddiq tunasema radhiallahu anhu, Umar bin Khattabi radhiallahu anhu, Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajha. Tunawatamka hawa na wengine wanajumuishwa pamoja. Hawa wanne kwa umuhimu wao wanatajwa mmoja mmoja na sifa zao. Hawa wengine waliobakia wanajumuishwa pamoja. Kila Ijumaa tunasema radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Ni kwa sababu gani? Yale walioyafanya kule wakiwa hai katika kuhudumia umma huu na Uislamu huu, ndio leo hii yanatusaidia sisi angalau kupata mahala pa kukanyaga kutokana na juhudi zao na jitihada zao. Sasa ile ni athari Mwenyezi Mungu ameiandika, itaendelea kukumbukwa mpaka siku ya Kiyama. Na sisi hatutaki miaka 20 ijayo tukumbukwe kwa wema. Hatutaki na sisi tu tunatajwa kama walivyotajwa kina Abubakar, kina Omar, kina Ali na Uthmani. Mwenyezi Mungu awie radhi kwa kheri walizofanya. Leo sisi hapa kila Ijumaa utasikia Mufti Issa Shaaban Simba, Allahumma fillahu warhamu, sijui Mzee Hussein Mtebwa, Allahumma fillahu warhamu. Hawa wengine wanaweza kusikia hawa wanatajwa ni kina nani? Mbona wengine tuna wazazi wetu hawatajwi, wanatajwa tajwa hawa kwa nini? Hatuwataji kwa sababu tu labda familia zao wametufuata kuja tuambia jamani, kila Ijumaa tutaleta sadaka hii mtuombee wazazi wetu. Hapana, wanatajwa kila Ijumaa kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi walioifanya wakiwa pamoja na marehemu Mufti kuhakikisha msikiti huu umesimama. Ni jambo walilolifanya wao katika uhai wao, athari yake ndio hii leo hii tumekaa mahala palipo na nini na utulivu. Tumeelewana vizuri? Ndio nasikia kina Hussein Mtebwa, kina nani kina nani wanatajwa, kina Hilali Shibibi, Mzee Mwantini.
Ni katika wazee wa hapa msikitini, lakini wa kwanza baada ya kutoa fikra ya ujenzi wa zahanati hii aliyotoa msukumo, sintosahau, ni mzee Hilali Mwantini Shibigi. Mwenyezi Mungu amwie radhi huko alipo. Yeye ndiye aliuliza, shehe, mmetuambia swala la kujenga zahanati na keshi hatuna, tunaijengaje? Mimi naanza kutoa tofali 100. Ikawa ndio kun fayakun, tofali zikaanza mpaka leo hii zahanati hiyo ipo. Kwa hiyo nikisema nimtaje kila mmoja kwa mambo yake, wote hawa tunawarehemu hapa walifanya makubwa hapa tulipo kwa mambo waliyofanya na kheri walizofanya, ndio leo hii tunakumbuka wema ule, na sisi hatutaki tukumbukwe kwa wema. Ukumbukwe mzee tulikuwa tukienda naye baa, huyu bwana hizi zile bwana kreti tatu ndio analewa, ndio sifa nzuri hiyo, ndio sifa nzuri. Huyu bwana ilikuwa enzi zile, maana ukianika nguo nje unaingia ndani kutoa nguo nyingine kwa kuanika, unakuta zote hazipo. Alikuwa chap sana. Sifa hiyo hiyo sio sifa, lakini kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu ni jambo bora zaidi. Sasa hapa nitawaomba viongozi wangu wa msikiti, hebu nipitishe mimi harambee kwa ajili ya kuwapatisha thawabu na hawa wengine, maana ule msikiti ndio unafanya nini, unataka sasa uinuliwe. Na Mtume anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, yoyote mwenye kutoa nguvu yake, pesa yake, busara yake, mali yake kwa ajili ya kujenga msikiti wa Mwenyezi Mungu, kwa dhana hiyo tu, Mtume anasema bana Allahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba wapi? Peponi. Wangapi wanataka nyumba peponi kati yetu? Kama upendo ulazimishwi, ndugu yangu, wewe teremsha tu, ni dalili njema hapa hapa duniani. Wote tunaonekana tunapenda Mwenyezi Mungu atujengee nyumba peponi. Sasa fursa imepatikana ya msikiti ambao unakwenda kuanza kujengwa. Misikiti mingine tu inakarabatiwa, inapakwa rangi, mingine inapigwa bati, mingine inafanya nini, lakini kuweka tofali lako katika ukuta, halafu baadaye akatajwa Mwenyezi Mungu mahala pale, akatakiwa rehema Mtume pale, watu wakasujudia mle ndani, wewe hata kama ufie wapi huko huko ulipo, thawabu zako zitakuja kwa sababu ya jengo hilo. Sasa nakuombeni Waislamu tuliobakia, hebu tuwekeze. Tofali moja ni shilingi ngapi mwana?
1200 mpaka site. 200 mpaka site.
1250 mpaka site na 200.
200, 1200.
Na kuombeni tufanye harakati hapa katika msikiti wetu kuunga mkono wale, maana wale tunawalea sisi. 80% ya wakazi walioko pale Nurul Huda ni waumini waliokuwa kazi eneo la majengo. Ijumaa zao, Ramadhani zao, kila kitu chao ni hapa msikitini, na fikra zote na mawazo yote katika mafanikio yao huwa wanahitajia msaada wa fikra hapa. Sasa huu ni msikiti mama, inabidi tuwalee vijana wetu hao wanayekuwa sasa katika jitihada nzuri. Nakuombeni, tumeshaambiwa tofali moja ni shilingi 1200. Ukilipia shilingi 1200 ina maana hautahangaika wewe kubeba tofali kulipeleka wewe mwenyewe. Ina maana pale panapouzwa hizo tofali kuna gari ambalo huwa ukihitajia kubeba mpaka saiti unapelekewa huko. Sasa ninakuombeni tuchange tofali kwa ajili ya jengo hilo la msikiti ili tuwe tumewekeza wekezo zuri. Toa sadaka yako kwa ajili yako wewe na marehemu baba yako na mama yako na waalimu zako na mashehe zako na maprofesa zako wako na madaktari wako, ili na wao wajue kwamba kijana tuliyemlea leo hii ametukumbuka kwa wema tuliomfanyia. Hiyo inakuwa ni sehemu ya sadaqatun jaria. Sasa alaikum, naomba kwa wale ambao